Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sadaqallahu al-azim. Leo tumeondokewa na mzee ambaye kwamba ni mmoja alikuwa katika maratibu wa huu msikiti, ni mmoja katika wale wakiamirisha hunu msikiti. Msikiti ni watu, msikiti si jengo. La jengo halina watu halina maana. Na leo twaona nyumba zenye thamani ni zile nyumba ambazo kwamba zimekodishwa, manake zakaliwa. Na kadhalika. Misikiti yenye kazi kubwa ni ile misikiti ambayo itakuwa haikosi watu, ambao leo ni masikitiko watu wamekuwa hawendi tena misikitini, pengine mpaka uzeeni. Zamani mashallah ulikikuta kuna hizbu baada ya alfajiri, wengine hata hizbu sasa yao hawayui nini maana yake. Hizbu ni kule watu kuketi wakasoma Qur'ani. Ilikuwa kuna watu wakisoma Qur'ani baada ya swala alfajiri, kuna hizbu ya dhuhuri, kuna hizbu ya alasiri, kuna hizbu ya mabaina almaghribi wal isha. Lakini yo masikitiko, misikiti ina mapambo mazuri lakini haina watu wazuri. Haya masikitiko. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielezea kwamba innama ya'muru masajidallahi man amana billah, sio yote apendao misikiti ila awe na imani sawa sawa. Kwa sababu kawaida ukiwa wampenda mtu utapenda nyumba yake. Leo watu wafurahi wakiwa wataalikwa nyumba ya fulani na alani na faltani. Mwenyezi Mungu ameturuhusu nyumba yake akatualika free tena, saa yoyote we njoo. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelezea katika hadithi akatuambia, idha raaitumu rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman, mkisha kumuona mtu azoea misikiti saa zote msikitini, saa zote msikitini, fashhadu lahu bil imani, mshuhudilieni hoyo kama huo mtu hoyo ana imani, ni alama kuwa ana imani. Manake si yoyote mwenye imani ya kuweza kwenda kuketi msikitini wakati hana kazi akawa atapenda kwenda kukaa msikitini. Na ndio kaona katika hadithi wale watu saba watakao kufunikwa vivuli siku ya Kiyama, alituambia warajulun qalbuhu muallaqun bil masajidi idha kharaja minhu hatta yauda ilayhi, mtu hata akiwa sokoni atamani saa zifike, yani yeye huangalia saa kwa ajili ifike time yake ya kwenda msikitini, huona raha. Yo kinyume, mtu akisikia adhani salala mapema yo mapema huko kwenda msikitini, au kumeshaadhiniwa bwana na customer ndo wameingia. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Huyu ni kinyume, huyu uko sokoni moyo wake msikitini, na mwingine uko msikitini moyo wake dukani. Saizi leo onesha, saizi customer wengi, shekhe hataki kutumalizia mawaidha hapa, tuweka tu tuchelewesha, hizi watu wanisubiri. Saizi kijana wako hayui namna kufanya ile kazi, ye uko msikitini moyo uko dukani, kinyume. Subhanallah. Na mwingine uko sokoni moyo wake msikitini, huyu bora zaidi huyu, kwa sababu Mwenyezi Mungu huangalia moyo. Sasa mzee wetu marehemu Abdullah Shamte, Mungu amrahamu, Mungu amfutie dhambi zake, amtakabalie mema yake. Ni mzee ilikuwa humkosi hapa msikitini, kila ukia utamkuta yeye. Ilikuwa hangojei kuambiwa hayya ala sala, yeye kitambo ameshakuya kitambo, hayya ala sala, ukwambia waambie hao wengine walioko katika hum fi shughulin fakihun, waambie hao mama, mimi hayya ala sala niko tayari msikitini naingojea swala. Nipende nizungumzie masala matatu yanayofungamana na maiti kama ni fursa hii. Kwanza, Stahiki, yani tukisema stahiki ni haki yake kumswalia ule maiti, ni wale asabatu nasab. Baba ndo mwenye haki zaidi ya kumswalia mwanawe, awe mwana wa kike au wa kiume. Namaanisha na nena mwana wa kike nga mwana wa kiume sawa, lakini huyu wa kike ameshaolewa. Ameolewa, lakini ameolewa akiwa hai, akifa hakuolewa. Wewe uone akifa tu, kama mume ana wake wanne, ule akifa tu aweza kuoa wanne? Maana yake kwamba si mkewe tena. Mirathi, ile mirathi ni haki ya yuarithi mirathi, hamrithi mke. Yuarithi aliokuwa nacho mke, si mke. Kwa hiyo ni makosa wewe mume ukasema mi mke wangu nitakaswaliwe masikiti, si basi akishakufa kuna mke wangu nitakafanye mke wako vipi? Wewe ndaka wewe mwingine. Haki ya kutagua msikiti aswaliwe na nani ni baba wa kwanza, ni baba. Mume hana haki. Tukizungumza haki si maana hafai, tufahamiane. Hatujazungumza kuwa mume hafai kumswalia, aiwafaa sana. Licha kumswalia hata kumuosha mkewe yuwafaa sana, lakini mwenye haki ya kusimamia mazishi ni nani? Ni baba. Ieleweke sana, baba. Baba ndiye mwenye haki. Baba yeye ndo ana haki ya kuswalia yeye, au yeye kusema nitaka aswaliwe mwana binti yangu aswaliwe na mtu fulani. Kama si baba, kijana ana mwanawe ambaye kwamba khalas ni mkubwa, aelewa, ana haki yeye kuswalia. Hana kijana, ndugu wa kwa baba na mama. Hana ndugu wa kwa baba na mama, ndugu wa kwa baba. Hakuna ndugu wa kwa baba, ami wa kwa baba na mama. Hawa mume bado hakuna mume. We mume we lia tu umekosa mke, na lia nafasi kwa kuambiwa kwamba basi hufai tena kuoa. Kwa hiyo haya masala ya kwanza nimependa sana yafahamike, wenye haki ya maiti kumswalia, kusema ataswaliwa wapi, ataswaliwa na nani, atazikwa wapi, ni wale asabatu nasab, wahusianao na yeye kinasaba upande wa baba. Ama upande wa mama hawa chao nkilio tu. Kisu shikwa wapi? Mpini. Haya masala ya kwanza mmependa kuyatanabahisha. Masala ya pili, si uzuri maiti kucheleweshwa. Haya yako hata yale majumba yalosoma dini, yale majumba kuna mashekhe yako masala kama haya, na tusiwatabe. Thalathatun la tuakhar, mambo matatu hayacheleweshwi. Sayyidina Ali bin Abi Talib asema mambo matatu hayafai kucheleweshwa. Swala ikiingia wakati wake hufai kuichelewesha, hufai. Na katika makosa tufanyao, mtu hakuswali adhuhuri kitamaka saa 9 alasiri tena tayari ngojea na alasiri. Hey, makosa pale ukumbukapo fanya bidii ufanye nini? Uswali. Mtu alfajiri imempita, akiinuka akiangalia hii saa moja, bataswali na adhuhuri. Makosa pale pale ukiinuka, sio mwanzo ngoja nipige chai, ngoja mpige ziatu kiwi. Mwanzo piga raka mbili, kisha oga, madamu huna janaba, kisha oga, kisha piga miswaki. Lakini mwanzo kimbilia kufanya nini? Swala. Swala haicheleweshwi, kitu cha kwanza. Cha pili, walbikru idha balaghat, msichana akishakubalighi, mambo ya kufika 18 haya mambo ya kanuni za kitwaghuti, ati hafai kuozeshwa mtoto kama hajafika miaka 18, lakini hafaa kupapaswa. Mambo ya kitwaghuti haya. Enga ambia hafai kuonana na mwanamume sawa, lakini hafai kuolewa tu, lakini mingine hafaa kuyafanya. La haula wala quwwata. Binti akibalighi ni kupewa mume, jambo la pili. Jambo la tatu, wal janaza idha hadarat, maiti yani akifa, kisha kuhakikisha. Hatusemi bwana ukimwona mtu tu zika, mwanzo hakikisha amekufa kweli, sende mkamzika akafa hoko. Hakikisheni, maana kuna wengine pengine ni jalta tu imemjia ile saktatul qalb, hatataki leo mkaona amekufa, kumbe bado mkamuua nyinyi hoko, mkamswalia huko hai hayafa.
Akazikwa miskini, hakuswaliwa wala, maana yake amekufa huko. Kwa hiyo huko huko kaburini, hatari. Lakini mkiacha kuhakikisha, hakuna timngojee mwanawe. Watu wengine akhi, hata sijui akili zao ziko wapi, kwambia subirini, mimi niko Dubai ni yao, mwambie hizo senti za tikiti ete tumlipie deni, mbora zaidi kuliko ukia wewe. Kwani wewe la kukueta kubwa nlipi? Wewe hata kumzika babako keti naye, wewe hata kumzika babako uko Ulaya, hukutaka kumzika babako uko zisiwani, wewe uko Ulaya. Ati mimi sikushallah sitaka siku babangu akifa nsikose mazishi yake, ndo keti naye. Hakuna mambo kusubiriana bwana, subiri sijui fulani, subiri miskini uko hapo tu, time imefika, time imefika. Kwa hiyo maiti hawekwi. Haya mambo sijui tumeyatoa wapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia la tatu, sitolimalizia siku ingine inshallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ikramul mayiti dafnu, ukitaka kumtukuza maiti kamzike, usimuweke. Maiti hawekwi. Angalia wewe hii hadithi, sikiza kwa makini. Isra'u bil janaza, mukibeba janaeza musende pole pole, lifanyieni haraka mulipeke. Fa in kana khairan, likiwa lile janaeza ni janaeza la khairi la peponi, fa khairan tuqaddimunaha, mwalitanguliza mahala pazuri lataka kwenda. Leo wenyewe ule mwenye janaeza akwambia mbona mwanieka nipekeni kwangu. Yani wewe mtu akwambia nyumba yako tayari, lakini subiri subiri kama siku tatu, kuna nini? Tayari na wewe uko mahala si pazuri, utakubali? Sasa yoyote yaishio duniani, wallahi maisha atakao wewe utakao kuona mazuri hayalingani na ule maskini wa peponi. Sasa yeye ashakufa, ashaona mahala pake, nipekeni kwangu jamanini, ni khairi mwaitanguliza. Wa in kana ghaira dhalika, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ikiwa si janaiza zuri ni mtu mbaya, fasharran talaunahu an riqabikum, ni kitu kibaya mwakiondosha nyumbani. Kunani kuweka watu wabaya? Subhanallah, angalia hata maiti mbaya hufai kumweka. Yo, kuna watu weka wahuni, kuna watu weka walevi, kuna watu weka wazinzi, kuna watu weka sijui washirikina ndani ya majumba. Maiti ambayo kwamba si kheri, waambia toeni, mpekeni zake kwake, musieke. Fasharran ni kitu kibaya, talaunahu an rikabikum, makiondosha kwenye mabega. Hufai kubeba kitu kibaya, fanya haraka ukipeleke. Kwa hiyo jana maiti hawekwi. Mwenyezi Mungu atamrahamu yeye, amfutie dhambi zake, amuinue daraja yake, amtakabalie mema yake. Na sisi ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atatupa husnul khatima inda almaut wa aqimis sala.